Mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Taifa Godbless Lema amwandikia Mheshimiwa Waziri Mkuu ujumbe mzito, ahoji kuhusu Chadema kufutwa na kuhusu Mwigulu Nchemba kuja kugombea urais baadaye. Hakikisha umebonyeza maneno ya subscribe kisha alama ya kengele. Lema kupitia mitandao yake ya kijamii ameandika ujumbe ambao umejibu hotuba ya Waziri Mkuu ya hivi karibuni kuhusu Chadema. Kabla sijakwambia alichoandika Lema, tusikilize kwanza hotuba hiyo ya Mheshimiwa Waziri Mwigulu.
Msiofuatilia mnadhani wanadai mabadiliko. Mabadiliko walipendekeza wenyewe. Ninyi kwa wale ambao wamesahau, mimi niwakumbushe. Rais Samia wakati anapokea madaraka, kiongozi mkuu wa kambi ya upinzani alikuwa gerezani, akamtoa. Kwenye majadiliano walijadili kuhusu mabadiliko yanayotakiwa kufanyika yanahusiana na mambo ya uchaguzi. Badiliko la kwanza walisema hakutakuwepo na mtu kuitwa kupita bila kupingwa. Hili alikutoka CCM, likafanyika. Walisema wakurugenzi wasisimamie uchaguzi, likafanyika. Uchaguzi uliopita wakurugenzi hawakusimamia uchaguzi. Wakasema vyama vyote kiwe kidogo au kikubwa, kikiwa na mgombea urais kitapewa magari kusaidia mambo ya kampeni. Walipewa magari mgombea urais na mgombea mwenza, vyama vyote vilivyoshiriki. Hili alikutoka CCM. Sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi ile ambayo imeelezea na mambo mengine mengi yakiwemo na ya kusaini matamko yale ya kushiriki uchaguzi na mengine yote yale walipendekeza yakafanyika. Yamemaliza kufanyika yale. Kama unavyojua, mtu ambaye hajajiandaa na safari, mkitaka kuanza safari anakuambia viatu vizito, ukimwambia vua atasema chini pa moto. Wakaanza hili la kwamba hatuendi kwenye uchaguzi. Nini visingizio vya kusikiliza mabwana zao wamewatuma nini?
Sasa baada ya hotuba hiyo, Lema ameibuka na kuposti picha ya Mwigulu Nchemba na kisha kuandika, ninaona kauli zako kuhusu Chadema. Je, unalenga kuona Chadema ikifutwa au unaamini kwa kufanya hivyo unaweza kujijenga kama mgombea urais wa baadaye? Nauliza tu kwa nia ya kukumbusha jambo moja muhimu. Ukiendelea na mkakati huu mliouchukua, si Chadema itakayofutwa bali ni wewe na nyie ndiyo mtakaofutwa na watu wote. Semeni amen. Hayo ndiyo aliyoandika Godbless Lema, ambaye wengi siku hizi wanamuita Nabii Lema, ambapo kwenye andiko lake amehoji akiuliza, au kwa kufanya hivyo unaweza kujijenga kama mgombea urais wa baadaye? Kitu ambacho wengi wamejiuliza, je, Mheshimiwa Waziri Mkuu ana nia hiyo au ni hisia tu za Lema? Lakini yote kwa yote, sio dhambi kuwa na nia ya kutaka kugombea urais ikiwa katiba inaruhusu. Kwa lolote, tuachie maoni yako hapa chini. Naitwa Naomi Godlove kutoka hapa hapa Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.